Picha hii ya pamoja ya rais wa Yanga Engineer Hersi pamoja na mwekezaji wa Yanga GSM imekuwa picha maarufu sana, huku wakiwa wameshika mitutu ya bunduki na kipindi hiki cha Yanga wakiwa wako juu katika msimamo wa ligi kuu, na kipindi hiki ni kipindi cha dirisha dogo la usajili. Watu wengi wanasema kwamba hii itakuwa ni picha yao bora ya kufungia mwaka. Sijui wewe una mtazamo gani, lakini Engineer aliposti picha hii akasindikiza na ujumbe ambao umesomeka hivi: tumefungua boksi la zawadi kutoka kwa wananchi, vitu viwili vimekithiri, ushujaa na furaha. Tumefurahia pamoja katika kipindi hiki cha sikukuu kwa amani na upendo. Hiyo ni nukuu ya Engineer Hersi mara baada ya kuposti picha hiyo ambayo imepata umaarufu huko mtandaoni. Lakini Haji Sunday Manara na yeye akaiposti picha hii akasema, ndio mwende kuinda ukwaju hadi Namibia, kwa bongo hakuna. Engineer akamjibu Haji Manara akasema, kama wewe unavyoenda kutangaza ukwaju 2K. Mkuu wa kitengo cha digital Yanga Privadinho na yeye akaposti picha hiyo akifananisha na movie. Yeye anasema movie tayari, lakini bado hajapata jina, akasema anaomba jina la movie hiyo. Millard Ayo akaposti pia picha hiyo akasema hivi, Yanga amchelewe kusikia mmepata kina Maele wapya toka Namibia. Hizi salamu kutoka kwa Game Changer GSM na Engineer Hersi wakiwa nchini Namibia wakiwinda. Madi mwanamuziki na yeye akaposti picha hiyo ambayo imepata umaarufu huko mtandaoni akasema, na mimi kesho nakuja na orodha yangu ya picha kali zilizopigwa mwaka huu 2022, hii mkae mkijua ndio itakuwa namba moja, nisipangiwe. Hiyo ni nukuu ya Madi. Je, na wewe umependa hizi picha? Watu wengi wameposti picha hizi wakisema ni picha bora za kufungia mwaka. Engineer pamoja na GSM wakiwa katika mawindo, na kipindi hiki ni kipindi cha usajili. Mengi yanakuja, wananchi wana furaha, wako juu katika msimamo wa ligi kuu. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassani Thabiti.